Kitaifa wa kuondoa vifungu vyenye utata katika mswada wa fedha wa mwaka 2024, huenda kamati ya bajeti ikalazimika kupunguza bajeti ya mwaka 2024/25 kwa shilingi bilioni 302 ili kujaza mapengo yaliyosababishwa na mapendekezo ya marekebisho ya mswada wa fedha wa mwaka 2024. Hata hivyo, kama mwanahabari wetu Mike Kagongo anavyoripoti, ili kufidia kupotea kwa baadhi ya ushuru, serikali ya Kenya Kwanza pia inaripotiwa kupanga kuongeza ushuru wa mafuta ya petroli na ule wa mauzo ya nje.
Good afternoon, everybody. My name is Ashit Shah.
Ushirikishwaji wa umma pamoja na mashirika ya serikali na yale ya kibinafsi wa wiki mbili uliipa kamati ya fedha na mipango ya kitaifa mawazo ya kuondoa vifungu kadhaa vyenye utata kwa madhumuni ya kufadhili bajeti ya shilingi trilioni 3.9. Mswada wa fedha ulikadiria kwamba ungechukua shilingi bilioni 302 za ziada, kukiwa na zaidi ya magari milioni 3.5 yaliyosajiliwa kote nchini. Ushuru wa magari pekee ungeingiza shilingi bilioni 58 kwa serikali kila mwaka. Wiki iliyopita, wakati wa mashauriano na kamati ya kitaifa ya fedha, waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen alitaka kamati hiyo kuongeza ushuru wa mafuta kwa shilingi 7 kwa kila lita. Murkomen alisema mapato yanayotarajiwa kutokana na kuongeza ushuru wa mafuta kwa shilingi 7 kwa kila lita yatafikia shilingi bilioni 115. Serikali inakusanya shilingi bilioni 83 na inalenga kukusanya shilingi bilioni 32 za ziada iwapo ushuru wa mafuta utaongezwa. Kwa mujibu wa wabunge wa Azimio la Umoja, ushuru huo utakapoanzishwa utasababisha kupanda bei kwa bidhaa za kimsingi.
Order, Honorable Speaker, for CPA Bandi, an experienced accountant and a very experienced lawmaker, to say and to inform this House that the report on the Finance and National Planning is amending the road maintenance levy to increase fuel prices. He should know better that an increase in the fuel prices is contained under regulations on the Kenya Roads Board Act. And therefore, introduction of increase of fuel cannot be done on a finance bill.
Mr. Speaker, I'm shocked that the chair of Finance and Planning Committee does not even understand this report. Let us go to page 3, is it 397 or 377? There is the last paragraph, Mr. Speaker, and I want to read it if you allow me. New clause 66. New clause 66, road maintenance levy. The committee notes that the road maintenance levy is charged on all petroleum. I don't want to read all that. It says, the addition of the committee to help raise sufficient funds to maintain and repair roads across the country, the committee recommends an increase of the levy pursuant to Section 3 of the Road Maintenance Levy Fund Act from 18 shillings to 25 shillings per litre on all petroleum products.
Kulingana na makadirio ya hazina ya kitaifa, KRA haingeweza kukopa pesa ili kufadhili bajeti hiyo na wastani wa shilingi bilioni 2.95 za kawaida na makadirio ya msaada.
If you go to KRA, the officers in KRA are merely collecting bribes because taxpayers are refusing to pay tax. They rather keep the tax, and when officers of KRA go, they bribe them.
Mike Kaguongo, TV47.